Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea tena leo Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 10 2020, ambapo vigogo Simba Sports Club na Azam FC wamecheza vichapo kila mmoja. Simba Sports Club wakipoteza mchezo wa pili mfululizo, mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, kwani walichapwa na Tanzania Prisons 1-0 na leo wakipigwa tena 1-0 na Ruvu Shooting. Hii ni baada ya kunyanyasa sana Ruvu Shooting katika misimu mingi. Goli pekee la Ruvu Shooting liliwekwa kimiani na Folizuli Maganga mnamo dakika 36 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Simba Sports Club walipata penati, lakini siku ya kufanyani miti yote huteleza, kwani mkwaju wa John Bocco uligonga mwamba na kurudi uwanjani ambapo mabeki wa Ruvu Shooting walifanikiwa kuuokoa. Kwa upande wa Azam FC, wao wametandikwa goli 1-0 na Mtibwa Sugar baada ya kushinda michezo 7 mfululizo. Kwa mwenendo huu sasa, Dar es Salaam Young Africans wanayo nafasi ya kukaa kileleni wakishinda dhidi ya Biashara United. Basi haya hapa ni mambo 10 kwa mujibu wa Ali Kamwe yaliyotokea katika mchezo huu ambao Simba walipoteza mbele ya Ruvu Shooting goli 1-0. Jambo la kwanza, mechi ilikuwa ngumu ya kibabe iliyoamuliwa kibabe. Wachezaji walikamiana kuliko kuukamia mpira wenyewe. Hatukufaidi sana tactics za makocha. Jambo la pili, Ruvu Shooting waliwapigia Simba mdundo wa upendao, na jambo zuri kwao, Simba wakakubali kuucheza. Hasira ikaingia kwenye miili yao, umakini ukapotea kwenye vichwa vyao. Jambo la tatu, Sven Vandenbroeck ni kama ameathirika na mazoea ya first 11 yake. Hana solution ya kimbinu kwenye selection tofauti. Timu ni kama ikistaki na kila mchezaji akawa anacheza kwa uwezo wake binafsi. Jambo la nne, Charles Boniface Mkwasa, jinsi Ruvu Shooting walivyokuwa beta kwenye counter attack kipindi cha kwanza ilionyesha kazi kubwa aliyoifanya kwenye kiwanja cha mazoezi. Kipindi cha pili alichagua kuwa compact tu. Kwake mechi kiufundi ilimalizika dakika 70. Jambo la tano, Luis Miquissone pengine ndiye mchezaji pekee wa Simba Sports Club aliyekuwa active kiwanjani. Alipambana kupresi, akapambana kukokota mipira na kujitengenezea nafasi. Alikuwa na mechi bora siku ambayo Simba ilicheza hovyo. Jambo la sita, Juma Nyoso ni kama mwili wake uliandaliwa kwa vyuma kwa ajili ya dakika 90 za leo. Alikuwa mbishi, mgumu, aliyeutoa mwili wake sadaka katika mazingira magumu kiwanjani. Kwangu ndiye man of the match. Jambo la saba, Beno Kakolanya ni kama confidence yake imeshuka hivi. Alitema sana mipira mbele ya box lake. Kama Ruvu angekuwa na watu hatari zaidi, Simba ingeweza kuruhusu bao zaidi ya moja. Jambo la nane, Morrison tulikuwa na stori zake nje za utovu wa nidhamu nje ya uwanja, na leo ametuonyesha hilo ndani ya kiwanja. Nilitegemea mwamuzi wa mezani au mshika kibendera namba 1 wangemsaidia refa kuiona ile ngumi aliyompiga Nyoso. Mechi ilitakiwa kuwa na kadi nyekundu 2 sio moja. Jambo la tisa, Shabani Msala aliharibu performance yake bora kwa kadi nyekundu. Kwa kipindi chote alichokuwa uwanjani alinyimwa raha sana na viungo wa Simba. Jambo la 10 na la mwisho, Kahata na Ibrahim Ajibu walikosa muunganiko kati yao. Simba ikapoteza nguvu yake kwenye eneo la mwisho kwenye kutengeneza nafasi. Nilitegemea Bocco angeingia mapema kipindi cha pili kilivyoanza, lakini haikuwa hivyo. Basi baada ya kuona mambo hayo 10, huu hapa ni msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika mzunguko huu wa 8, huku Simba na Yanga zikiwa na mchezo mmoja pungufu baada ya dabi yao kuahirishwa. Pale kileleni Azam FC wanaendelea kusalia wakiwa na michezo 8 na pointi zao 21. Dar es Salaam Young Africans sasa wakiwa wa moto kweli kweli wanashika nafasi ya pili michezo 7 na pointi 19. Endapo watashinda mchezo wao dhidi ya Biashara, basi watakuwa wameidondosha Azam FC. Nafasi ya tatu hapo Biashara United wanayo michezo 8 na pointi zao 16. Nafasi ya nne sasa wapo Simba Sports Club michezo 7 na pointi 13. Nafasi ya tano wapo Tanzania Prisons michezo 8 na pointi 12, sawa na Dodoma Jiji FC wakiwa nafasi ya sita na pointi zao 12. Sawa na Ruvu Shooting ambao wanashika nafasi ya saba waliotandika Simba goli 1-0 na kufikisha pointi 12. KMC FC wanashika nafasi ya 8 michezo 8 na pointi 11. Sawa na Polisi Tanzania katika nafasi ya 9 michezo 8 pointi 11. Sawa na Mtibwa Sugar walioshinda leo dhidi ya Azam FC nafasi ya 10 michezo 8 na pointi 11. Namungo FC nafasi ya 11 michezo 8 na pointi 10. Gwambina FC nafasi ya 12 michezo 8 pointi 9.
Sawa na Coastal Union wanaoshika nafasi ya 13 michezo 8 pointi 9, sawa na Mwadui FC nafasi ya 14 michezo 8 pointi 9. JKT Tanzania nafasi ya 15 michezo 8 na pointi 8. Nafasi ya 16 hapo Kagera Sugar michezo 8 pointi 5, sawa na Mbeya City ambao wanashika nafasi ya 17 michezo 8 na pointi 5. Ihefu FC ndio wanaoshika mkia wakiwa katika nafasi ya 18 michezo 8 na pointi zao 4 tu. Basi huo hapo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi kufikia sasa raundi ya 8. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.